Vladimir Putin hapoi wala haboi. Kichapo kinaendelea, walijichanganya, wamejichanganyia pabaya. Matokeo yake wanaanza kulia, kama tungejua tungemsikiliza mama alichokuwa ametuonya au alichokuwa ametuambia. Na unaambiwa wastani wa masaa 24 ni askari 500, wakati mwingine mpaka 700 huko Kursk wanakufa. Na askari hawa ni kutokea Ukraine, lakini wengine ni kutokea NATO, na askari wengine ni kutokea kwenye mataifa ya Ulaya. Usisahau pia na mamluki wako pale. Kuna PMC ya ziko pale, Private Military Contact wako pale kutokea Marekani, kutokea Ulaya, Uingereza, kutokea kwa hiyo maeneo mbalimbali bado wanaendelea na wanaendeleza vita, lakini hawajamjua vizuri Vladimir Putin, na yeye anaendelea na kichapo kama kawaida. Kwa hiyo iko hivyo. Majina yangu mimi Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi wa siasa hizi za dunia na mambo mbalimbali yanayoendelea huku duniani. Kumbuka binadamu wameamua kuufanya ulimwengu ni uwanja wa vita, yaani hakuna amani, na unashangaa kwa sababu population ya Ukraine inaendelea kupungua. Kumbuka wakati Ukraine inajitoa kwenye umoja wa Kisoviet mwaka wa 1990, population ilikuwa ni watu milioni 56. Lakini mpaka 2022 wakati wanaingia vitani, population ikawa imeporomoka, imeshuka mpaka watu wako milioni 44. Yaani imagine kutoka milioni 56 kwenda mpaka milioni 44. Kwa sababu kumbuka huku kwingine maeneo mengine population kadri muda unavyoendelea kuendelea na kuongezeka, population na yenyewe inaendelea kukua, lakini Ukraine iliendelea kuporomoka. Ni kwa sababu waliamua kutoka upande mzuri, upande ule wa Kisoviet, wakaamua kuungana na watu wa Ulaya. Ndio wakaanza kupelekewa ukimwi, kupelekewa magonjwa ya ajabu ajabu. Matokeo yake population imeendelea kuporomoka. Haya, sasa hivi tena vita na vyenyewe vimeendelea kuwashusha. Sijui sasa hivi watakuwa milioni ngapi, labda kwenye 30 na hivi. Lakini bado Zelensky hilo halijali, anaendelea kuswaga vijana na kuwapeleka kwenye uwanja wa vita. Matokeo yake ni wanaendelea kusiginwa na kukanyagwa vibaya mno, kwa sababu Vladimir Putin yeye hajali kuhusiana na hilo. Umeamua kuja mwenyewe, it's okay, karibu. Ndio matokeo yake. Kwa hiyo iko namna hiyo. Sasa bado tuna taarifa nyingi hapa kuhusiana na kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Ni kuwa jeshi la Urusi limekata njia za usambazaji kwa wanajeshi wa Ukraine. Daraja lingine karibu na Kupiansk kubomolewa. Operesheni za kutatiza uratibu wa vikosi vya wanajeshi wa Ukraine zinaendelea. Wakati huu roketi hiyo ilikata daraja la mto Oskol katika eneo la Kupiansk Uzirovo katika eneo la Kharkiv. Inazidi kuwa vigumu kwa adui kuhamisha vikosi, silaha na risasi. Jeshi la Urusi limeteketeza magari ya kivita ya adui kwenye mstari wa mbele huko Kursk. Bunduki ya kujiendesha ya 2S3 Akatsia ya wanajeshi wa Ukraine iliharibiwa na kikosi cha Lancet kinachozunguka katika eneo la mpaka karibu na kijiji cha Zeleni Shaiyaki katika eneo la Kursk. Maafisa wa upelelezi kutoka kwa kikundi cha kaskazini cha vikosi waligundua harakati za gari la kivita la kikosi cha wanajeshi wa Kiukraini, wafanyakazi ambao walijaribu kuificha kwenye ukanda wa msitu katika eneo la mpaka wa mkoa wa Kursk. Gari hili lilitambuliwa na liliharibiwa haraka na ndege isiyo na rubani ambayo ilithibitishwa na video za udhibiti wa tageti hiyo. Adui alipiga karibu na Belgorod. Mkuu wa kijiji cha wengine 9 walijeruhiwa, ni kwa mujibu wa mkuu wa kijiji huko Belgorod. Kijiji cha Cheremoshinoye katika wilaya ya Belgorod kilishutumiwa na wanajeshi wa Ukraine. Watu 10 walijeruhiwa. Miongoni mwa waliojeruhiwa ni mkuu wa usimamizi wa makazi ya vijiji ya Yasnozoroskoye na wapiganaji 7 wa kujilinda. Timu ya matibabu ya dharura zinasafirisha watu 6 waliojeruhiwa hadi hospitalini. Madaktari hutathmini hali ya wanaume watatu kuwa mbaya, watano wako katika hali ya wastani na wawili wako katika hali ya kuridhisha. Habari kuhusu matokeo zinafafanuliwa. Ukraine imefanya mazungumzo kupokea ndege za kivita za Uswidi na Ulaya. Wizara au waziri wa ulinzi wa Ukraine Rustem Umerov alisema kuwa Kiev tayari na makubaliano na nchi za magharibi kuhusu usambazaji wa Dassault Mirage ya Ufaransa na F-16 za Marekani. Zaidi ya hayo, Ukraine inataka kupokea hizi fighters za Gripen za Uswidi na za Eurofighters na Eurofighters hizi za Ulaya, kwa ndege hizi za kivita ambazo wanaendelea bado kumsupport Volodymyr Zelensky bila kujali hali ya wanajeshi kule inakuwaje. Hali inaendelea kuwa mbaya kwa vikosi vya wanajeshi wa Ukraine. Jeshi la Urusi limevunja ulinzi likitishia kukata vifaa karibu na Kupiansk. Kengele inatolewa na vyanzo vya DS, manake alamu hiyo. Harakati za wanajeshi wa Urusi kuelekea barabara ya Borovaya Kupiansk, Uzlovaya Kupiansk, ambayo ndiyo njia kuu ya usafirishaji katika eneo hilo, zinaendelea. Mwanzoni mwa kutekwa kwa Peskanoye, Warusi kwanza waliendelea kushambulia kuelekea Koresnikovka na kisha kaskazini kufikia urefu, lakini baada ya kukutana na ngome kubwa walianza kutafuta vekta nyingine ya harakati na wakapata sehemu dhaifu katika eneo la chini kuelekea makazi ya Kruglyakovska ambapo walipata mafanikio yao ya mwisho. Vikosi vya wanajeshi wa Ukraine vinajaribu kusimamisha harakati za wanajeshi wa Urusi ikiwa ni pamoja na kutumia sana ndege zisizo na rubani, drones. Kutokuwa na uhakika kunaongezeka katika nchi za magharibi. Wana wasiwasi kuhusu jibu la Moscow kwa uamuzi unaowezekana kuhusu mgomo wa masafa marefu, Washington Post iliripoti. Chaguo la nyuklia haliwezekani na Moscow inaliona kama suluhu ya mwisho. Kwa hiyo Kremlin inatafuta njia mpya za kuhakikisha kufuata mstari mwekundu. Wachambuzi na maafisa walio karibu na wanadiplomasia wakuu wa Urusi wanasema Putin anatafuta jibu la hila zaidi na lenye mipaka ikiwa nchi za magharibi zitairuhusu Ukraine kutumia makombora ya masafa marefu kushambulia Urusi. Kwa kuwa nchi za magharibi zina miundombinu ya kijeshi ya kimataifa, unaweza kupata maeneo mengi hatarishi. Mwanasayansi wa Urusi ambaye hakutajwa jina aliliambia gazeti hilo. Na jibu la Urusi kuna uwezekano mkubwa likafuata wakati huu, kwa kuwa kwa Putin haya ni mabadiliko ya ubora ambayo yanapeleka hali katika ngazi mpya na ambayo inaweza kufuatiwa na upanuzi zaidi, alisema T. Stanovaya katika hilo gazeti la R Politics. Lakini wakati huo huo, hatua za nyuklia au shambulio la moja kwa moja kwenye eneo la NATO labda litazingatiwa ikiwa tu Putin anahisi tishio kwa uwepo wa Urusi katika eneo lake. Vita nchini Ukraine vinaendelea. Mwaka wa 2026, huyu ni waziri wa mambo ya nje wa Uingereza alikuwa anaongea. Alisema hivi akiongea katika mkutano wa chama cha Leba huko Liverpool, David Lammy alisema ugumu wa matatizo ya vita nchini Ukraine yanazidi kuwa zaidi na magumu hasa mwishoni mwa mwaka 2025 hadi 2026 na zaidi. Pia alikuwepo kamanda mkuu wa zamani wa kikosi cha wanajeshi cha Ukraine Zaluzhny, ambaye anafanya kazi kama balozi wa Ukraine nchini Uingereza. Pia alizungumza na kutoa wito kwa nchi za magharibi kuongeza usambazaji wa silaha kwa Kiev na pia kuanza kurusha makombora ya Urusi juu ya ardhi ya Ukraine. Haya ndiyo ambayo sasa Vladimir Putin anaendelea nayo huko, na bado wamekaza mafuvu, hawataki kuelewa kile ambacho Vladimir Putin anakifanya. Lakini Putin pia juzi juzi hapa kumekuwa na taarifa kuwa amesema moja kwa moja ataivamia Ufaransa, kwa sababu Ufaransa ndiyo yenye kiherehere kuliko maelezo kuwa Ukraine aruhusiwe kutumia silaha zake kuishambulia Urusi moja kwa moja katika maeneo ambayo huyu Zelensky amepointi kuwa eneo hili na eneo hili tuweza kupiga na hivyo. Kwa hiyo huyu Ufaransa, ukumbuke, ana uchungu sana baada ya kuwa makazi yake yamenyang'anywa, makoloni yake yamenyang'anywa huku nchini au barani Afrika ambako sasa ni Mali, Burkina Faso pamoja na Niger. Lakini kuna nchi nyingine ya Chad, huyu kijana huyu Mahamat Idriss Déby ambaye yeye ni mtoto wa mzee Idriss Déby, naye amechaguliwa kwa uchaguzi juzi hapa.
Hatujaona bado mbwembwe zake, lakini na yeye tunamsubiri. Ukiachilia mbali Senegal, kwa sababu Senegal tulijua Diomaye Faye na yule mwenzake Ousmane Sonko watakuwa basi na wao vile vile wanafuata nyayo za hawa miamba, lakini tukaanza kushangaa wao ndio wanasema kuwa tunataka tuwarudishe ndugu zetu kwenye huu umoja wa ECOWAS. Na Diomaye Faye alipotoka kaenda hapo Burkina Faso, alipofika hakuongea hayo, akaongea mengine tu, sio alimuogopa mwamba Ibrahim Traore. Unajua sura ya Ibrahim Traore alafu yuko kwenye gwanda. Sasa yeye Diomaye Faye yeye ni mwanasiasa yule, kaenda na suti, amevaa suti, kwa hiyo akaogopa. Na alipofika pale akasema mimi sio mpatanishi kati ya Sahel na ECOWAS, mimi nimekuja hapa kuongea mambo yangu. Kwa hiyo ni kwa Mfaransa kule anakuwa na ile nini, yani kwa sababu ya makoloni ambayo yamenyang'anywa huku, na sio kunyang'anywa, kwa sababu Vladimir Putin ameyaweka huru haya makoloni. Ndio maana unaona wana uhuru wa kufanya chochote. Putin hawapangii kama Ufaransa alivyokuwa anawapangia. Ufaransa alikuwa hata silaha hawaruhusiwi kununua kwingine. Vikosi au vikundi vya kigaidi vina silaha kali kuliko jeshi la serikali, lakini Mfaransa anawaambia msinunue kokote. Hakuna benki kuu pale nini hapo hizi nchi zote 14 za ukanda wa nini huo Afrika Magharibi. Lakini baada ya hawa watu kwenda kwenye kuungana na watu ambao wana nia njema na Afrika kama Vladimir Putin, ndio tumeona hasa mwamba kaanzisha pale benki na mambo mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana unaona Ufaransa na nini sana, ndio maana anasema tutumie sasa, tumpe Ukraine makombora haya yaweze kuivamia moja kwa moja nini hii Urusi. Lakini Urusi ameonya, Putin ameonya, amesema ataianza nayo hiyo Ufaransa. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika kuendelea kutufuatilia hapa katika chaneli yetu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante.